Halmashauri ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imezindua zoezi la kutoa chanjo kwa mbwa na paka ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa duniani inayokwenda sambamba na utoaji wa chanjo ya kichaa cha mbwa ili kukabiliana na ugonjwa huo ambao husababisha vifo kwa wanadamu pindi wanapoumwa na mbwa wenye ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Afisa mifugo wa wilaya Kinondoni akizungumza wakati wa zoezi la kuwachoma sindano pamoja na kuwaogesha dawa za kukabiliana na ugonjwa huo wa kichaa cha mbwa, amesema ugonjwa huo umekuwa ukisababisha vifo vingi kwa wananchi wanaong'atwa na mbwa wenye ugonjwa huo.
Elimu na kutoa huduma za kiafya kwa mbwa na paka. Na kwa nini tunaadhimisha hii? Hii inaadhimishwa kwa sababu ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu ugonjwa wa kichaa cha mbwa sio kwamba unawapata mbwa tu. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa unawapata mbwa, paka na wanyama wengine, hata punda, hata mbweha wale wa porini. Lakini unaweza ukafika kwa binadamu vile vile. Kama binadamu anang'atwa na mbwa au mnyama yoyote ambaye ana ugonjwa wa kichaa cha mbwa, naye anapata ugonjwa. Na bahati mbaya sana huu ugonjwa ni wa hautibiki. Binadamu akishaupata au mnyama akishaupata hautibiki, na ni muda mfupi sana mtu anapoteza maisha.
Upande wa Tanzania kila mwaka takribani watu 1500 wanapotea au wanakufa kwa sababu ya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo kwa nini tumekuwa tukifanya hivyo? Ni kwa sababu kichaa cha mbwa kinaonekana ni mojawapo wa ugonjwa ambao watu hawana ufahamu na uelewa nao. Kwa hiyo tunachokifanya mara nyingi tunatoa elimu kwa ajili ya kichaa cha mbwa. Kama leo tumekuwa tukifanya huduma au tukitoa shughuli, tukifanya huduma kuwachanja mbwa, lakini kabla ya kuwachanja, kama unaweza kuona nimevaa hiki kifaa. Hiki kifaa inaitwa stethoscope kitaalamu. Ni kifaa ambacho kinanipa kujua moyo upoje na mapafu yapoje, ili kujua kwamba ni mnyama pekee ambaye ana afya nzuri anaruhusiwa kuchanjwa. Kwa hiyo
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo la kuwapatia chanjo mbwa wao wametoa wito kwa wananchi wenzao kuwapeleka mbwa kupata chanjo kwa kuwa mbwa wenye ugonjwa wa kichaa ni hatari kwa mwanadamu.
Wito huu wa kuchanja mbwa umenifurahisha mno, kwa sababu siku zote nagharamia sana kuwachanja, maanake nawachanja kila mwaka, ila sasa gharama yake ni kubwa. Tunaishukuru serikali kwa kweli kukumbuka kwamba hata sisi wengine tulikuwa tunapata tabu, lakini sasa hivi tumeona ni jambo zuri na limetusaidia. Tunawashukuru wote wanaoshughulikia jambo hili, hasa hasa Rais wetu Mama Samia Suluhu ambaye anatukumbuka sana sisi wanyonge.
Uchanjaji huu lengo lake kubwa ni kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa, lakini vile vile kuna magonjwa vile yanatokana na paka vile vile. Kwa hiyo yote kwa yote ni chanjo muhimu sana. Kuna magonjwa ambayo tunajua mbwa akimng'ata mtu huwa anatoa madhara. Kwa hiyo kwa kupitia huduma hizo huwa kwa kweli unakuwa umepata tiba ambayo ni mwafaka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.